Imani haitaki kiburi wala hasira. Kwani Mungu hajui kama una hasira? Amesema uwe na hasira lakini usitende. Unapofikia kuwa na hasira unaenda na sifanyi. Hilo li hasira hilo. Yaani nyinyi mnashindwa kukutana mkaelewana ndani ya nyumba. Oh, tunataka mtoto akasome St. Margaret. Tunataka mtoto akasome Kayumba pale Kisongo. Swala ni la kwenu. Ushindi uko kwenye imani yenu, sio shule nzuri. Kuna watu wana mazingira mazuri, maisha mabaya. Kuna watu wana mazingira mazuri, maisha, na kuna watu wana mazingira magumu, maisha mazuri. Tatizo haliko kwenye mazingira mazuri wala mabaya, tatizo liko kwenye imani. Rababababababababa. Sikiliza, shughulisha akili yako imwamini Yesu. Shughulisha macho yako yamwamini Yesu. Ndio maana tunawaambia fungeni macho, lakini hakuna mahali walisema tufunge macho kwenye Biblia. Kuna mahali imeandikwa funga macho? Kwa nini tunasema funga macho? Kuna shida gani? Kwani sisi ni mapepo? Yaani katika kuomba unaweza tu ndege akapita hapo, shetani akatuma ndege. Ukasema, hey! Lakini akipita wakati uoni anakwenda. Tunafunga macho ili tuwe, sema nguvu moja. Nguvu moja iende kwenye imani. Sema nguvu, maneno yote yaende kwenye imani. Akili yote iende kwenye imani. Maana anasema kwa kuona tunaamini, kwa kuona tunaharibikiwa. Kwa kusikia. Kusikia unaweza kucontrol maana hujaona. Unajua redio wakisema anakwenda Peter Tino, anakwenda Abedi Mziba, anafunga go. Unajua amefunga kwa mguu gani? Lakini ukiwa kwenye TV unaona kabisa kama ni wewe naona tundika mguu juu. Kwa hiyo macho ndio yamekuletea shida. Hapo macho ndio yameleta nini? Ingekuwa tu unasikiliza redio pale unaamini. Raba ba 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 ba. Unawezekana yule anayeomba amevaa kaptula. Inawezekana yule anayeomba ana sura mbaya. Ukaanza kuhama haki ya mama, mdomo iko hapa. Hey, huyu muombaji naye. Mama mdomo imekuwa mbaya sijui nini. Inawezekana akaomba vyakula vikaanza kutoka trapa hapa hapa, chakula ya jana inatoka huku, maana huenda hajapiga mswaki maskini. Ukaanza nini kimekuletea shida hapo? Hey! Wangapi wananielewa sasa? Inawezekana mama anayeomba hajasuka au amesukwa vibaya, Mwingine akahamia kwenye nywele, imani ikatoka huko ikawa sasa kwenye kichwa ya mama wa watu. Nini inaleta shida hapo? Imani. Inawezekana amevaa nguo mpya. Ukiangalia kitenge chako ni mwaka 42 umenunua. Nini imeleta shida hapo? Inawezekana soli ya mchungaji imepinda. Ananena kwa lugha vizuri sana, lakini soli imekaa hivi na suruali amevaa chupa, maskini ya Mungu. Sasa ungepokea, lakini huwezi kupokea kwa sababu macho yameleta nini? Shida. Hao inawezekana alikaa kwenye ice, maskini hana gari yake, ikakuta msumari kwenye ice, imechana huku nyuma. Kwa hiyo mchungaji anaomba, akitembea madhabahuni nini iko hapa na ajui maskini ya Mungu ametokea mlimani. Sasa nini imeleta shida? Macho. Ndio maana tunafunga macho. Imani haitakiwi iwe na doa, imani inatakiwa iwe safi. Raba shaka la bala bala ba. Imani haitakiwi umkumbuke mtoto wako aliyekufa. Halo, nakusemesha wewe. Haitakiwi umkumbuke mtoto wako akiwa kwenye shida. Ili uweze kusaidia saa hiyo, amini kama hujawahi kuamini. Akili yote imwendee Yesu. Yesu atakaporudisha majibu ni leo leo jioni. Atakaporudisha, tunakwenda msalabani kwa imani. Tunakwenda kwa moyo wangu wetu wote, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu. Yaani tumesahau kwamba na kuambia ile nguvu itakayoingia wakati umeamini hivyo, hata shetani angejipanga njiani, anatandikwa kisigino tu.
Watu wengine wanaambiwa pokea mtoto, anasema mimi nimetoka kwa Mwamposa juzi, nimeenda Dar es Salaam kweli sijapata mtoto, nitapata kweli? Tayari kikao kimepindua kila kitu, hamna. Yani hamna. Imani inakanyaga virusi vya ukimwi, inakula kama juice. Na imani inaona upako. Imani inaona upako. Imani ina masikio, inasikia upako. Imani inasikia upako. Naongea na wewe ndugu. Imani inasikia upako. Imani inasikia unabii. Imani ina utabiri ndani. Imani ina masikio. Imani inazungumza. Yesu anakaa ndani ya imani. Halo, wangapi wananielewa? Maisha ulionayo hayatengenezwi na ndugu wenye hela. Maisha ulionayo hayatengenezwi na mume. Maisha ulionayo hayatengenezwi na mke. Maisha ulionayo hayatengenezwi hata kuna watu wanatoka ikulu ya Mama Samia hawana hata 100. Na kuna watu humu ndani kanisani wametoka hawana, wako sifuri, wrong number. Na hujui shida ni nini. Kuna watu wametoka hapa wanaongea kama vile wamechanganyikiwa. Tatizo ni imani. Tatizo sio akili zimeharibika. Akili iliharibika siku nyingi. Na ilivyoharibika, anasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Na kuna mahali anasema mteteeni Yesu. Hiyo mlio askari sio? Vae. Haleluya. Sikiliza. Ukiamini Mungu anatoka anabadilisha jiwe kuwa mkate. Sikiliza, Mungu hajawahi kupanga kukuhukumu. Una makosa mengi. Wangapi wana makosa? Punga hivi kama una makosa. Hajawahi kupanga Yesu kukuhukumu. Hajawahi. Na wengine wana maspidi walifikiri kwamba wataumizwa. Hakuna Yesu atamhukumu mtu. Hata ukija umeiba huko, umevunja nyumba ya mtu, umebeba mahela. Kuna mama mmoja alikujaga na hela amebeba kwenye nguo. Amefunga kwenye shati ya muhindi, ameleta madola. Amebeba madola. Anakuja ananisukumia, nataka kukimbia, usiondoke. Umeiba eh. Sasa unafanyaje? Mtumishi, mimi sitaki hiyo hela tena. Wangapi wanakumbuka hizo hela? Wangapi wanakumbuka hizo hela? Ameleta. Kama mimi ni mwizi, si ningemwambia ni ya kwangu? Nikamwambia sasa ukipeleka huko unafungwa. Yaani utafungwa na huyo muhindi, wala msamaha hamna. Tumia akili. Nikamwambia nenda, nikampa mtu wa benki, nikamwambia kachange. Kitu ambacho Yesu anataka ni fungu la kumi. Sijamfundisha kuiba, si ameshaiba. Sasa mimi natumia akili kumsaidia. Namwambia Mungu nipe ufahamu. Akapata hela, na sijui kama hata anakuja tena. Akapata hela. Alikuwa anafua kwenye nyumba za mzaa. Ndani tu anafua. Kakutana na noti katikati ya kitanda za kutosha. Anaiba zingine, anatoka mlangoni anazirudia. Anaenda anacheza mpaka amefaulu kuiba. Sijui ameacha zingine huko chini. Dola mia mia mzee. Ningekuwa wale wachotaji manabii. Wangapi wanajua niliwahi kupewa gari nikakataa hapa na kiwanja? Wangapi wanakumbuka? Sihitaji, napata, mbona napata tu? Nimedhibiti akili yangu, nimedhibiti tamaa. Akaenda akachange, nikamwambia shida ni nini? Akasema choo sina, nyumba sina, kiwanja sina. Alianza na choo. Nikamwambia choo unaweka wapi? Akasema hiyo choo ya upangaji nataka nirekebishe. Nikamwambia huyo aliye change, hebu shika kwanza hizo hela, huyu kwanza tumweke sawa. Unajua watu wengine mna wenge. Hata ukipewa hela ya kikundi unasepa na unasali na channel. Hela ya kikundi tu. Au unakuja hapa hapa kaliki. Kila saa kukojoa, kumbe ni hela ya kikundi. Ni hela ya kikundi watu wangapi? Watano tu wamechanga laki mbili mbili. Ukiangalia hapa, da! Hapa ni mnyooko. Tukamweka sawa, baadaye akaenda kanunua kiwanja, akajenga nyumba room mbili selfu, Kajenga na ile choo nzuri sasa anayotaka sio ya yule mpangaji. Si kama unanielewa? Sande mwenyewe nimemkuta juzi na V8. Unajua aliniangalia akaenda akarudi mwenyewe akaniambia shikamoo mtumishi. Sande wangapi wanakumbuka Sande? Baba jambo. Niko na V8, niko na mama. Yaani alichanganyikiwa. Unajua Mungu anakupa ushuhuda. Pale ambapo wewe una imani, imani inakutoa, inakusimamisha, imani inajishuhudia. Akaniambia shikamoo mtumishi, sina shida. Oh, nikamwambia karibu kanisani. Akasema nakuja mtumishi. Nakuja mtumishi. Nakuja mtumishi kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza toka amekuja hapa alikuwa asalimii, anapita kama shetani. Lakini Mungu anaweza akafanya kitu ili wamjue. Wangapi wanakumbuka Sunday nimemwekea, hajui hata benki milioni 4 inawekwa wapi? Wangapi wanajua nimemwekea hela? Hajui hata benki iko wapi ya kununua kiwanja. Mke wake ananiambia, weka tu, anaenda kuvuta bangi. Anapata tenda Luxali wapi tapi. Nikamwekea hela milioni 4. Siku amepata kiwanja. Kiwanja unanunua shilingi ngapi? Milioni 2. Akaniambia mtumishi, nimepata, nataka ile hela. Na sawa, Yesu alikuja kwa ajili ya makosa, maana anajua imani yako inaanguka. Leo simama. Endesha drive imani yako. Halo. Halo. Nasema halo. Nasema tena halo. Hakuna jambo gani lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Imani ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, akili. Andika. Akili. Akili yako, fahamu zako. Nguzo ya pili, moyo. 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 Nguzo ya tatu, nguvu zako. Nguvu zako. Nguvu zako binafsi. Sio nguvu za watoto. Sio nguvu ya marafiki. Wewe ukiwa na imani utawaongoza. Amesema wewe ni mwalimu wa wajinga. Piga makofi kama wewe ni mwalimu wa wajinga. Hivi vitu vitatu vikiwepo, ukiamini, sikusemeshi mzee. Yaani sitakufundisha kutoaji tena. Sitakufundisha mambo magumu. Nakwambia inua mikono, pokea kile unachokitaka. Na inakuja kwa sababu naamini. Hakuna pepo linalowezana na imani ya msalaba. Hakuna nguvu wala ukilema wala upofu wala ukiziwi. Umezaliwa nayo, ukitaka kuachana na umaskini unaachana nao. Umezaliwa na mwanaume anayekupiga, ukitaka mikono ibaki juu inabaki juu, vyovyote unavyotaka. Kwa nini mawe yana upako? Wangapi wanaamini mawe hapa yana upako? Kwa nini yana upako? Ndani. Na kwa nini watu wengine wanapeleka haifanyi kazi? Imani. Mwambie shetani, hata kama umeshaniibia sasa hutarudia. Hutarudia. Yaani imani haitaki uondoke na ugomvi hapa. Imani haitaki uondoke na roho ya malipizi. Usilipize kisasi. Imani haitaki uone shida unanyamaza. Ukishaona mapicha picha ya manyoka yanakufuata. Jana tumeenda camp, tulikuwa kule shambani. Tukuta nyoka mkubwa tena, mtoto wa chatu. Wamemuua wakati wanang'oa maharage, maana maharage bado ni mengi. Hata nyinyi mkienda shambani kwangu hammalizi tu. Lakini si wapeleki. Wewe ungeona nyoka ungesema mimi ni mchawi. Leo nimewaambia, jana nimeomba hakuna nyoka atabaki tena. Wote na waamuru shambani kwangu waondoke. Waondoke. Lakini wanasema huyo nyoka wameua wawili wakubwa. Wanasema wao manyoka hawakimbii mtumishi. Hawakimbii. Hata chatu mpaka anakanyagwa na trekta wala hakimbii. Anajisokota kwenye jembe, inapigwa moto anakatwa. Kwisha. Kwa nini? Maadui zako wamekamatwa.
Wa hivyo vitu vingapi? Namba ya 4 ni ngapi? Roho. Roho Mtakatifu akiingia mahali umempenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, tegemea majibu. Na imani ni kuamini unachokiomba kana kwamba tayari umeshapokea. Imani ni mapigano ya nguvu za kiroho za ulimwengu wa giza. Hebu mwambie mwenzako ni mkusanyiko wa mapigano. Fanya hivi, ni mkusanyiko wa mapigano katika ulimwengu wa roho, kati ya nguvu zako mwenyewe, akili zako mwenyewe, akili zako mwenyewe na roho yako mwenyewe, yani maana yake imani yako mwenyewe. Sema imani yako mwenyewe. Hata umo ndani kama kuna chembe ya haradali ya imani, hata kama kuna chembe ya haradali ya imani, ina uwezo. Sema ina uwezo wa kuangusha huo mlima. Imani ni makombora yanayotoka kwenye fahamu zako, yanayotoka kwenye imani yako, yanayotoka kwenye nguvu zako kwenda kushambulia ngome ya adui. Ho, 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 ho. Imani ina uwezo wa kushambulia hata ukuta wa chuma. Imani ina uwezo wa kushambulia makaburi yaliyojengeka mpaka roho za watu na majina ya watoto yakatoka. Imani ina uwezo wa kushambulia kuzimu, raba shakala kuzimu. Imani ni mkusanyiko wa nguvu inayotoka kwako kuchanganya na Roho Mtakatifu na kushambulia eneo lililokamatwa, eneo lako lililo Kwa mfano umekamatwa kiuchumi. Wangapi wananielewa? Umekamatwa kiuchumi, tunashambulia. Kuvunjika kwa gereza si kwamba wale watu walinyamaza, walitumia uwezo walionao na kuamini. Ngoja nikwambie, imani ya Paulo na Sila haikuwa kubwa kama ile walioenda kuimba ndani. Haijawahi tokea. Nataka nikwambie, kama na wewe utafanya akili yako ikaelewa, roho yako, imani yako ikaelewa, nguvu zako zikaelewa, nakwambia unaondoka hapa milango imevunjika vunjika. Na sio wale wanaoimba peke yao wanatoka, wanatoka na walioko nyumbani. Hebu weka mikono juu, sema nashambulia. Sema Bwana Yesu, nisaidie nishambulie. Leo nimeamini. Imani yangu imeamini. Haina mzigo. Haina nukta ya mzigo. Leo naenda kushambulia. Tena naenda kushambulia ngome zote. Twende. Naenda kushambulia ngome zote. Hebu sema kwa hasira. Leo hakuna utani. Siwezi kutoa msamaha kwa shetani. Leo nawaua kila aliyeshika ndugu zangu na ajulikane, aliyeshika watoto wangu, aliyeshika uchumi wangu, anayechanganya wafanyakazi wangu, leo lazima wanijue. Leo lazima wanijue. Anayechanganya ndoa yangu, anayechanganya watoto wangu, anayechanganya biashara zangu, sielewi nafanya nini, leo lazima kieleweke. Anayechanganya watu wa kwetu imani, tena Anayechanganya watoto wangu imani, sema Lucifer, Lucifer, lazima uachie familia yangu. Leo nakushambulia kuliko kawaida. Achia imani za watoto wangu, achia imani ya mke wangu, achia imani ya mume wangu. Eneo hilo ni eneo hatari, litavunjika. Nataka kabla hatujaenda kuharibu ngome zote, umejiandaa? Wewe mbona ni wachache? Umejiandaa? Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Anayesoma asome au nisome. Mtu asijidanganye mwenyewe.
Wakorinto wa kwanza mstari wa 18, nasoma kwa msaada wa Bwana. Mtu asijidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
Umesikia? Yaani katika mambo ya rohoni lazima usieleweke. Maana niangalie na unisikilize. Wote wanaokuona wanakuona wewe ni maskini forever. Kumbe mahali ulipo ni kwamba hujaamini tu, ungeshatoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, usijione. Anasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Mstari wa 19, maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Hapa chini utaendelea kusoma mwenyewe. Sikiliza, ninakunasia mtu mwenye hela ambaye anajidai amesoma atakukabidhi. Unasikia wanavyoitika? Ninakunasia mtu aliyebeba kiwanja chako na hujawahi kumfikia. Ninakunasia wateja ambao hujawahi kukutana nao. Cha kufanya nilichokifundisha, usiwe na marinjirinji yoyote kwenye, usiwe na uchafu wowote. Usiruhusu umasikini ukawa mkubwa. Usiruhusu tatizo ulilonalo likakubana. Usiruhusu madeni. Usiruhusu hata kama gari limekusumbua mpaka unataka kuchanganyikiwa. Kuna watu vitu vimewasumbua visikae kwenye kichwa. Kuna watu wamekusumbua kwenye biashara, wanapanga kukuangusha. Sikiliza, imani kama chembe ya haradali itapindua. Usiruhusu ugonjwa ulio nao ukaanza malalamiko. Oh, mimi sina baba, sina mama. Sikiliza, baba yako ni Yesu na amenituma kusimama hapa nikuhakikishie, usihangaike na mtu aliyechukuliwa na mwanamke mwingine. Usihangaike na mtu aliyechukuliwa na mume. Sikiliza, hii imani yako inajua barabara sio unaielekeza. Usihangaike na mtu aliyekaa mbele yako. Imani ndogo ya haradali inamtoa na akanyoka akaachia barabara. Oh, sijajua ni nani amenielewa. Sikiliza, imani ya wachawi ni kwamba wanajua wanakuchanganya ufahamu. Oh, hujapata, naye hana. Oh, usisali hapa, sijui usisali. Sikiliza wanaposema hivyo. Wale wamechanganyikiwa, wale kule hawaendi na huko hawaji, mradi wa kuninginize katika Wanaenda siku mbili tatu kukudanganya, wanahama tena. Kuna mtu mwanamke yoyote kahaba hakai nyumbani kwa mume wake, na mume yoyote muhuni hakai nyumbani kwake. Wale watu wana maisha. Mtu yeyote ambaye hakai kanisa moja, huyo ni kahaba wa imani. Halo, mbona usemi amen? Wangapi wanaamua kusimama? Kama unaamua kusimama, naomba ulete sadaka, alafu usimame hapa. Leta sadaka yako kama unaamua kusimama. Kama unaamua kusimama, kuna kitu leo tutakiangusha. Leo napeleka moto wa ajabu katikati ya kizazi changu. Tena Napeleka moto. Funga macho, napeleka moto. Moto wa damu ya Yesu. Sema napeleka. Sema kwa nguvu. Kwa nguvu. Sema napeleka moto. Kwenye kizazi. Kwenye kizazi. Sema napeleka. Rudia sasa kwa hasira. Twende. Kwenye kizazi changu. Twende sasa. Kasirika. Peleka. Jamani, tamka. Kila kilichojifunga kwenye kizazi, peleka moto. Na watoto wangu, katikati ya wazaliwa wangu wa kwanza wote, utawe tapika tu. Wewe yani nikizungumza kama umeelewa nilichokifundisha lazima upone. Bado hujaamini. Imani bado haifanyi kazi. Nguvu yako iko wapi? Mbona mikono imenyamaza? Peleka moto. Mawazo yako peleka moto. Mawazo yangu na akili yangu napeleka moto. Nguvu zangu napeleka moto. Moto wa damu ya Yesu. Miujiza iliyoko hapa lazima itokee kwangu leo. Kila muujiza uliozuiliwa. Sema kila muujiza uliozuiliwa. Kila muujiza uliozuiliwa. Napeleka moto. Napeleka moto kwa jina la Yesu. Sema muujiza ni mkusanyiko wa imani na akili yangu na nguvu zangu na moyo wangu na moyo wangu. Sema napeleka moto. Peleka. Tengeneza muujiza. Peleka moto wa pombe iliyoko nyumbani kwenu. Wacha kunyamaza, peleka moto. Mbona unashindwa kupeleka? Acha kuwa mzito. Nasubiri upeleke moto bado. Uko madhabahuni. Peleka, wacha kuogopa. Mikono yako inafanya nini? Mikono yako inafanya nini? Na nguvu zako ziko wapi? Hata miguu haitingishiki, umekuwa chuma. Uchawi ulioko kwetu, uchawi ulioko, peleka moto kwenye makaburi ya kwenu. Peleka moto mahali wamefunga gereza, kila gereza lililoko kwenye kizazi changu, peleka moto. Fire. Yes. Najua unaongea tu lakini sioni imani. Peleka. Nimefundisha sana. Usijidanganye kwamba itatokea kama ufanyi. Acha kujidanganya. Mpaka ubadilike. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Peleka moto. Shika kizazi chako. Shika kizazi. Shika kitovu. Peleka moto. Peleka moto. Peleka. Mbona utamki? Moto wa Roho Mtakatifu. Acha kunyamaza, peleka moto. Unajua kuna matokeo makubwa ni wewe haujui. Sema kila chuki iliyoko kwetu napeleka moto. Nabomoa. Nabomoa. Nabomoa chuki kwenye kizazi kwa jina la Yesu. Roho za kuachana, roho za kuachwa nazibomoa katika ulimwengu wa roho. Bomoa, napeleka moto, napeleka moto, bomoa kila jina linalotumika, kila karatasi inayotumika, kila panya anayetumika, kila mnyama, kila kafara waliotoa, napeleka moto. Peleka, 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 peleka kwa nguvu, peleka kila kilichofungwa, bomoa gereza.
Bomoa gereza, bomoa kwa moto. Sema amen. Inua mikono juu. Sema, kila aliyefunga mikono yangu ametumia kizazi akanifunga mikono, sasa naharibu tena. Umesema kweli tena, katika ulimwengu wao wa giza naharibu kwa jina la Yesu. Nalipua mikono yako. Kila mganga aliyefunga mikono ya familia yote, hakuna anayejitambua. Kila hasara iliyotumwa napeleka moto. Angalia, una utajiri mkubwa, lakini wamefunga, wamefunga. Una utajiri mkubwa. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, natembea na imani yako, ninakamata mikono, nakamata kila biashara iliyokamatwa, ninakamata wateja katika ulimwengu wa roho. Touch kila afya ya watoto. Yeyote ambaye ataona na atapona. Kila afya ya watoto, kila irizi waliozuia, kila mifupa iliyotumika kufungia milango ili watu wasitoke, watu waliokufa, mifugo iliyokufa, touch kila ndoa iliyofungwa kwenye familia yenu, kila ndoa iliyofungwa kwenye familia yenu. I command kila mwenye imani, I command kila nyama waliokulisha, kila nyama waliokulisha, kila uvimbe waliotuma kwenye mwili wako, kila ugonjwa waliotuma kwenye familia, watu waachane. I command, hamtaweza kuzuia, hamtaweza kuzuia. Ninaita kichefuchefu, ninaita kichefuchefu, ninaita kichefuchefu, ninaita kichefuchefu. Ninatapisha damu waliokunyesha usiku, ninatapisha damu, damu za wanyama, damu za watu, nyama, nyama kutoka mochwari. Kila roho ya mochwari inayokuendea, roho ya mauti, roho ya mauti, kila roho inayomfuata mtoto wako kwa ajili ya majina, kwa ajili ya majina, kwa ajili ya majina, kila majina waliounganishiwa, kila jina, yes, kila mtu ana kawaida ya kupokea, lakini kama mtu atakuwa anaongea hana imani, haiwezi. Imani bila matendo haitakamata. Moja, mbili, achia ngazi. Kila joka linalotembea usiku, kila joka likamatike, likamatike kupitia imani yako, likamatike, likamatike, likamatike. Kila joka, kila joka, rapapapapapapa, nakamata mamilioni yako, nakamata passport yako jinsi ulivyo, nakamata passport yako, nakamata ndege, nakamata ndege ukapande, nakamata ndege kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. One touch. Ninaita maumivu yaliyoko kwenye utosi, ninakamata kiwanja chako kwenye akili yako. Shika utosi wako, shika utosi. Ninakukabidhi kile ambacho umekifuata, ninakukabidhi. Shika utosi. Nakamata mawasiliano ya nyumbani kwenu, nakamata mawasiliano ya nyumbani kwenu ya mapepo na nguvu za giza. Hebu sema naamini, hata kama ni wakubwa leo wanapatikana, wataachia gari langu, wataachia nafasi yangu. Nimekamata nafasi na kuunganisha na Roho Mtakatifu. Kama ni kweli utakubali Roho Mtakatifu, pitia kwenye utosi wake. Nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu. Shika utosi, shika utosi. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, kamata familia, shuka, kamata ndoa yake. Kisichowezekana kiwezekane. Yes. Shuka, shuka, mpe nafasi yake. Changanya na nguvu zake leo zitachanganyikana.
Leo na nguvu zake zitachanganyikana kwa jina la Yesu. Sema nguvu za Roho Mtakatifu zichanganyikane na za kwangu kuleta majibu, kuleta majibu, zichanganyikane. Roho Mtakatifu, yule aliyeelewa somo apokee. Yes, naongea nyumbani kwenu, navunja kila mkutano unaoendelea. Naongea nyumbani kwenu, nguvu za Roho Mtakatifu zichanganyikane na za kwako. Nguvu, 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 nguvu ya ajabu. Kila roho, kila roho iliyotumwa kwenye ukoo wenu, kila roho iliyotumwa kuvuruga watoto wako, kuvuruga kizazi chako, kila jina lililoandikwa vibaya, kila jina la gari lako lililoandikwa vibaya, kila mteja aliyepakwa mavi, ninamtoa sasa. Natoa nyumba yako ikiwa nyeupe, imani ikiwa chembe ya haradali, kuzimu inavurugika. Sema kuzimu inavurugika, kuzimu inavurugika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rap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 a. Ninaivuruga, navuruga bahari ya kwenu, kuzimu ya kwenu. Sema kuzimu nimeileta madhabahuni. Na hesabu mpaka 6, 7. 1, 2, 3. Kila jina kubwa kwenye familia linalosumbua, kuna mchawi kwenu anasumbua. Leo umesimama madhabahuni, usimame madhabahuni kawaida. Mungu akusaidie uelewe. Mungu akusaidie uelewe. Mungu akusaidie uelewe. The name of Jesus. Mungu akusaidie usisimame ukaondoka hivyo, maana ni ajabu na kweli. Sema naamini, naamini Yesu, sijaja kukusimamia, nimekuja kupona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba mafuta pale, naomba mafuta, naomba mafuta. Kila roho ni leta utosi. Shika mahali nimekupaka.
Shika mahali nimekupaka mafuta kwenye utosi, kwenye utosi. Nafungua network na watu wakubwa uliowaogopa. Ninapigana, madhabahu inapigana. Yes. Yeyote anayesafiri atasafiri na mimi. Napigana na watu wachawi, nakamatana na watu wachawi. Iko nguvu inatokea juu. Iko nguvu inatokea juu, inatua hapo juu ya utosi. Kuna maumivu unayasikia yanaondoka hivi sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kuna connection inakuja kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia. Connection. Kuna uponyaji unakwenda, uponyaji unakwenda. Kuna kitu kinapanda kutoka tumboni. Kuna kitu kinapanda kwa kasi ya ajabu. Kuna kitu kinapanda. Rapa pa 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 pa. Yes! Kuna kitu kinapanda. Kuna kitu kinaharibika huko ndani. Kuna ufalme wa giza unaharibika. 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 Kuna nyama zinapanda. Angalia, kuna paka wanakimbia, unawaona mbele. Angalia, roho mbaya zinaondoka. Majinamizi yanaondoka. Majinamizi yaliyoshika miujiza yako. Gereza linafunguka. Gereza linafunguka. Kuna kitu kinapanda ndani yako. Kuna kitu cha ajabu kinapanda. Kuna kitu cha ajabu kinapanda. Zinapanda, linapanda, linapanda. Hilo jini mahaba. Hilo jini mahaba. Mwambie nimetubu hautaniweza. Nimetubu hautaniweza. Nimevunja ndoa yako. Nimevunja ndoa yako. Nampenda mume wangu, nampenda mke wangu. Kwa jina la Yesu, kila neno gumu linaloendelea, kila neno gumu, sema kila neno gumu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu nalivunja katika ulimwengu wa roho. Sema asante Yesu, asante Yesu. Kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Sema asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Ufalme wa giza umeanguka. Nimekamata. Nimekamata mipaka yote. Nimekamata dola. Nimekamata nafasi. Sema kila nafasi iliyokaliwa na mapepo. Nimeshika utosi. Naona moto unatokea mbinguni. Naona moto unatokea mbinguni. Naona moto mkali. Naona moto mkali. Sema kwa imani, naona moto mkali. Sema naona moto. Sema naona fire. Naona fire. Sema naona moto unateketeza kila adui aliyezuia mipaka yangu. Kuanzia sasa amekufa. Tena sema amina. Kuna watu nimefundisha hawajui kuomba. Mungu nisaidie. Maombi nimekuambia ni hebu peleka mara 7 kwenye kazi yako. Cheki, cheki, cheki. Acha, acha, acha. Ameweka moto. Ameweka. Sema kwa sauti. Tingishika ujawa chuma kwenye kiti. Peleka moto kwenye kizazi mara 7. Mbona mikono haipeleki? Toa mikono. Chota moto, peleka. Sema napeleka moto kwenye usafiri ninaopanda. Sema barabara nzima. Peleka moto mara 7. Peleka. Hebu sema nao wanatupelekea moto. Usiku kucha hawavai nguo. Leo nawapelekea moto dakika 5. Peleka. Cheki mdomo hata usemi napeleka moto. Peleka moto. Sema kila kikwazo, kila kufuli la gereza walilofunga, peleka moto. Mbona sauti hamna?
Peleka moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, bwawa la damu ya Yesu, bwawa la damu ya Yesu, bwawa la damu ya Yesu. Peleka moto, Peleka moto, Kila rafiki mbaya napeleka moto, peleka, peleka tena, peleka.
Napeleka moto. Napeleka moto.
Kila mchawi aliyeko kwenye anga napeleka moto. Sema kila rafiki aliyegeuka kuwa mwiba kwangu napeleka moto wa kunisahau hata nikumbuka tena. Kila anayesumbua maisha yangu peleka moto, peleka moto. Hebu kama kuna mtu anaamini asimame. Peleka moto. Sema kila zote, kila nguvu anayotumia naiteketeza, naichoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka moto, peleka sasa. Namkosesha njia, namkosesha njia ya kuja kwangu. Navunja simu yake, nageuza sauti ya simu yake kwa jina la Yesu. Anisahau, asahau watoto wangu. Sema kila mchawi aliyeshughulika kuharibu familia napeleka moto. Peleka sasa. Kila aliyehusika, kila aliyehusika kuharibu ndoa napeleka moto. Kila kikundi nakiteketeza. Peleka moto, peleka basi. Kwa imani, kwa imani, peleka moto. Kuna wengine wanaenda vizuri, wengine wanashindwa. Kila mkutano anaokaa peleka moto. Kila mkutano wa usiku, kila njia wanayopitia na wapoteza kwa jina la Yesu. Na wapoteza kwenye anga, na watungua kwa jina la Yesu. Napoteza vyombo vyao, ungo zao naziangusha, napoteza nguvu zao kwa damu ya Yesu. Napeleka moto, peleka basi, peleka. Angalia wewe una shida nyingi, au peleke moto. Peleka moto. Sema kila mganga anayeogopwa, Yesu akuogopi. Kwa imani yangu leo na kupelekea moto. Peleka. Acha kuwa mvivu. Gonganisha waganga vichwa. Waganga gonganisha vichwa. Wagonganishe vichwa. Sema nawapoteza mwelekeo kwa jina la Yesu. Na watumbukiza kwenye shimo. Kila shimo mlilolichimba, tumbukia. Watumbukie wenyewe. Na wapoteza kila barabara. Sema kila aliyebeba nyayo zangu, aliyebeba mate, aliyeandika sauti yangu, aliyenichora picha akanitundika, kata kamba juu, kata kamba juu. Sema nateremka, sema nateremsha mtoto wangu, nateremsha familia yangu. Kata kamba, kata kamba. Sema kila walichokitundika, nguo za ndani naziteremsha. Kata kamba walichotundukia, kila kiatu walichogeuza, kila kiatu walichogeuza, wageuza, geuza, geuza. Sema kila walichonuia na kipelekea moto. Peleka moto wa damu ya Yesu, haiogopi. Sauti.
Kila mtoto aliyefungiwa tumboni, kila kizazi kilichofungwa ili mtu asizae, napeleka moto. Kila mkono, kila kitambaa, kila dawa, kila nguo, kila kiatu kilichotundikwa, kila nywele iliyofungwa na ikata huko juu, kata huko juu, kata iteremke. Sema kila mfupa walionuia na kata kwa jina la Yesu. Kata mara saba. Kata, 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 kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila msitu walioenda wakanena wakakaa uchi, leo na wapelekea moto wakiwa uchi kwa jina la Yesu. Hawatatembea tena, hawatatembea tena. Nakamata miendo yao, nakamata nyayo zao, nakamata mtindo wao. Geuka nyuma, sema, sema hivi, sema wanageuka na kugeuka, na mimi nimewageukia na wakamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema narusha damu ya Yesu mara saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geuka tena upande huu huku. Sema narusha, narusha damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geuka nyuma yako. Sema narusha damu ya Yesu. Wamefunga njia zangu zote. Narusha hii damu. Ni bwawa lenye moto, alama ya misumari. Sema narusha hii damu, inakwenda kutua kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geuka madhabahuni. Sema Baba, asante kwa sababu hii damu yako inakwenda kuharibu kila ufalme, kila ufalme, kila ukuta, kila ukuta. Baba, tunachukua hii damu. Nyosha mikono yako. Sema 1, tone linakuja kwenye mikono yako. Sema 2, matone ya damu yanakuja kwenye mikono yako na inatua tena kwenye utosi. Sema 3, 4, 5, 6, 7. Majibu. Majibu yako. Majibu yako. Majibu yako. Sio kawaida, majibu yako. Majibu yako. Majibu yako. Wanaopokea wanajulikana na wanaosimama kama nguzo, shauri yao. Hiyo ni shauri yako. Wanaopokea wanajulikana. Kamata majibu, kamata majibu, kamata majibu yasiyozuiwa na jambo lolote. Kamata jibu la familia yenu, kamata jibu lako, kamata jibu lililokaa. Hii damu inabadilisha system. Kila anayeharibu midomo yake imekamatwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako mahali ulipo. Natamka damu ya Yesu ikuongoze. Natamka maombi ya usiku na kesho mpaka Jumapili yakawe ya moto. Inua mikono juu, yakawe ya moto. Natamka kupeleka moto usiku kucha. Natamka hata ukilala peleka moto katika jina la Yesu Kristo. Peleka moto, peleka moto. Sema nitapeleka moto, sitanyamaza mpaka kieleweke. Makombora ya msalaba lazima yakabomoe. Sema amen. Sema amen. Tumemaliza na kuna kitu kinawazuia kila wakati. Hamtazuiliwa tena. Hamtazuiliwa tena. Na kuanzia leo mmeacha kulaumiana. Huwa mnalaumiana, ni kweli sio kweli? Mara kwa mara mnalaumiana sana. Hamtalaumiana tena. Lawama zimekuwa nyingi.
Amina.
Na wewe unalaumu sana. Na yeye anakulaumu kwamba wewe hakuna hasara iliyokuja pasipo kufungua mlango wote.
Kuanzia sasa mnaenda kuziba mlango. Msilaumiane tena. Mpaka Jumapili una ushuhuda. Mpaka Jumapili una ushuhuda. Kuna yule pale anaangalia nyuma, ndio yeye ana sweta nyekundu. Ndio wewe, ndio wewe. Umekuja kwa shida leo sana. Una vichomi kwenye mbavu vinakusumbua sana. Vichomi, vichomi. Ni kweli sio kweli? Kuna mtu unaishi naye hakuelewi. Kuna mtu unaishi naye imekuwa kama mzigo. Sikiliza ninachokuambia. Leo atakuja kama simba aliyeloa. Anasababisha watu wakupige. Amefungua milango watu wakupige. Familia yao imekuinukia. Ni kweli sio kweli? Umeinukiwa na familia nzima. Mungu anawakamata. Wakati unapeleka moto hapa hujajua tu nini kinatokea. Mungu anawakamata. Natazama utakuwa nyota hiyo familia na watakuheshimu. Kuanzia leo. Unaelewa ninachozungumza? Mungu amezibua nyota yako. Mara ya kwanza ulikuwa unaenda vizuri lakini umeharibikiwa. Ni kweli sio kweli? Mimi sikujui. Huyu ni Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nyota yako imeingia juu. Wakati ulishika hapa kuna kitu kimekuja. Na utaanza kuheshimiwa. Usione haya kusema Bwana amenisaidia Ebeneza. Usione haya. Sema Ebeneza. Sema tena Ebeneza. Hata sasa amenisaidia. Pokea, receive it in Jesus name. Sikiliza. Mama yako mzazi yuko wapi? Yuko Moshi. Kuna magonjwa anayapitia ambayo sio ya kawaida. Ni kweli sio kweli? Mungu anamponya mama yako pressure. Anamponya paralyze upande mmoja. Ni kweli sio kweli? Angalia huu mkono ni kwa ajili ya kwenda nyumbani kwenu. 1, 2, 3. Be free. Jesus name. Hallelujah. Kuna mama yule kule mwisho, Mungu anakurejesha. Yule kule mwisho, Mungu anakurejesha kwenye haleluya. Umeanza kutolewa nje kijanja. Unaanza kupigwa vita vingine. Vita, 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 vita navisikia. Vita, vita, vita upande wa mume. 1, 2, 3. Jesus. Vita vimeisha. Sante Yesu. Kuna mtoto wako anakuja mama, kuna mtoto wako anakuja kutoka mbali, uliwahi kumlea. Yule mama pale, yule mama pale. Kuna mtoto wako anakuja kutoka mbali. Ndio huyo anaangalia nyuma. Kuna mtoto wako uliwahi kumlea akapotea. Kuna mtoto wa kike uliwahi kumlea. Sijui kama alikuwa ni mfanyakazi wako, mimi sijui. Mungu anakuletea zawadi. Mungu anakuletea zawadi. Utafurahi. Kuna mahali unalia sana, utafurahi. Kuna mahali unalia sana, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwanza watoto wako hawajaharibika, ni wewe ndio unalia bure. Una watoto wawili? Wawili? Unalia sana. Watoto hawajaharibika. Roho Mtakatifu ananiambia amekupa watoto wengi. Amekupa watoto wengi, hautalia tena. Utalala usiku leo vizuri sana. 1, 2, 3. Touch Jesus name. Hallelujah. Mama mwenye kitambaa nyekundu, jina lako limerudi kwenye familia. Amefunga kichwa anaangalia nyuma. Jina lako limerudi la familia. Jina lako limerudi kwenye familia. Na jina lako linakwenda kutambulika kwa kiongozi wa familia ya mama yako. Hawakuelewi lakini watakuelewa sasa. Watakuelewa sasa. Kuna mmoja anakupinga lakini hataweza kukupinga tena. Imeisha hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na umepona, shanga zote zimekatika kiunoni, zimekatika, zimekatika na hakuna panya ataishi tena. 1, 2, 3. Hakuna panya ataishi tena. Hakuna panya ataishi tena.
Hakuna panya ataishi tena. Hakuna panya wa familia, hakuna panya wa familia wala nyoka wa familia. 1 2 3. Hakuna panya wala nyoka, ninawaua wote. Rabo shakata bababao rosalalabo rako shelema. Kuna yule pale, yule pale kijana, kijana mara wakati unajaribu kusimama, weka mikono yako juu. Roho ya familia, na hii roho ni roho ya mauti. Baba yako ana wake wangapi? Wow, umesema ukweli. Familia inateketea, familia inateketea. Yule mke wa pili ni mke wa mtu au alikuwa mke wa mtu? Lakini hayuko na baba yako, ana wanaume wawili, na ni shida. Waliwahi kukorofishana sana, walikorofishana sana. Ni kweli, sio kweli? Walikorofishana na baba yako sana, na imekuwa ni shida. Wamesafiri, wamekwenda mpaka nchi ya jirani, wameenda mpaka Kongo. Huyo mwanaume ameenda mpaka Kongo, na sasa namwangusha kwa sababu anamaliza familia. Kwa jina la Yesu Kristo, wa uchawi wa Kongo Yesu alishaushinda msalabani. Na leo kule nyumbani kwenu apata kalika, apata kalika, utajitambua na familia yote itafunguka. Hata baba yako anaumwa visivyojulikana. Baba yako ni mgonjwa. Baba yako ni mgonjwa, amewekwa kwenye chupa. Angalia huu mkono. The name of Jesus Christ. Familia yote imeletewa mauti. Narudisha mauti Kongo. 1, 2, aliyeleta atalijua jiji. Healed in Jesus name. Natingisha kila kilichoko huko kwenu. Natingisha kila kilichoko huko kwenu. Na wewe pia umetafutwa sana. Umetafutwa sana kupigwa chini. Unakwepa sana. Unahepa sana. Saa hii unawaumiza vichwa sana wachawi wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Kongo sio mbinguni. Namalizana nao. Hawatakuweza tena. Mikono yako itafunguka. Mikono yako itafunguka. Be free. Ila huyo ataijua maisha ya Yesu na ushuhuda utaleta. Haleluya.